Watu wanajiuliza kwa nini mmeenda Burundi? Kwa nini mmeenda kwa Nahimana?
Yeah, sababu za kuweza kumtafuta Shassir Maestro Nahimana ni sababu mbili ama tatu nyepesi tu. Ya kwanza kubwa ni ku strength kikosi chetu, tulihitaji kuongezea nguvu, lakini pili ni quality ya mchezaji mwenyewe Nahimana. Kwa watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu, miongoni mwa viungo washambuliaji bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, huwezi ukaacha kulitaja jina la Shassir Nahimana. Amethibitisha hilo akiwa kwenye timu ya taifa ya Burundi zaidi ya miaka 5, lakini pia akiwa mchezaji mwandamizi wa kikosi cha Bandari FC cha nchini Kenya. Tulihitaji kuboresha kikosi chetu hasa kwenye eneo hilo, pamoja na uwepo wa wachezaji wetu wazuri kwenye eneo hilo la kiungo, lakini pia tukawa tunahitaji kuongeza nguvu ya kiungo ambaye tunasema ni attacking midfielder. Kwa hiyo Nahimana jina lilipatikana, watu walifanya scout, wakamfuatilia, wakajiridhisha, benchi la ufundi wakasema Yesu ni mtu ambaye anatufaa, mwanaume akatua. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kuendelea kuboresha kikosi chetu na kuhakikisha kwamba tunamaliza kwenye ligi kuu kwenye nafasi ambayo sisi kama klabu ya Pamba Jiji kwa ukongwe na ukubwa wetu tunastahili kumaliza.
Kulikuwa kuna ugumu wowote kumshawishi Nahimana kuweza kutua Pamba Jiji ama ilikuwa ni rahisi?
Of course haikuwa rahisi, watu wengi walikuwa wanahitaji huduma ya Nahimana. Ilibidi zifanyike jitihada za ziada kuweza kumchukua, na angalia pia hata na mazingira, kwa maana nafasi tuliopo ilikuwa ni ngumu kumshawishi mchezaji ambaye anakuwa ni team captain wa timu kama Bandari, anacheza timu ya taifa ya Burundi, na tulipo sisi ilihitaji kumwelekeza project yetu ni nini kwa ukubwa, na hapo ndipo ikawa sasa rahisi mara baada ya kumpa project yetu akasema yes, naweza nikaja, tukafanya kazi. Kwa hiyo kijana amefika kwa sababu hizo, ukubwa na ukongwe wetu, lakini project ya taasisi imemvutia, akaona hapa pia ni mahala salama, waje aungane na wenzake wapigane kuhakikisha tunatoka hapa tulipo kwenda kwenye nafasi ambayo ni nzuri, na baada ya hapo mengine yatazungumzika.